Tuanze taarifa zetu kwa kuanzia huko mkoani Lindi katika viwanja vya Ilulu ambako Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hii leo amehudhuria misa takatifu ya kusimikwa kwa Askofu Wolfgang John Pisa katika majukumu yake ya kuanza kazi upya katika eneo hilo la mkoa wa Lindi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amehudhuria misa hiyo takatifu akiungana na viongozi wengine wa serikali akiwemo Waziri wa Habari, Teknolojia ya Habari Nape Moses Nnauye na mbunge wa jimbo la Mtama. Vile vile Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amehudhuria misa hiyo takatifu pamoja na mkuu wa mkoa wa Lindi Zainabu Telack.
Kuwakilisha madhehebu ya kidini kama
Serikali inathamini sana mchango wa sekta binafsi na taasisi za dini ikiwemo Kanisa Katoliki katika kuimarisha upatikanaji wa elimu, afya, maji na miundombinu ya barabara. Tunatambua barabara iliyojengwa kwa kiwango cha mawe inayokuja hapa juu imejengwa kwa ushirikiano kati ya kanisa lako pamoja na halmashauri ya jiji letu. Hongera sana kwa mshikamano huu. Upo usemi usemao, kama unataka kwenda haraka tembea peke yako, lakini kama unataka kwenda mbali tembea na wenzako. Twende pamoja. Sisi wote tuna imani kuwa nawe, kuwa tutaendelea kuwa na mshikamano wetu na mashirikiano mazuri yaliyopo baina ya serikali na kanisa ili tuweze kutembea kwa mafanikio. Baba Askofu, ndugu waumini na wageni waalikwa wote mlioko hapa, mafundisho makubwa katika imani yapo katika upendo. Ndugu zangu, napenda kutumia fursa hii kuwakumbusha kupendana, kuwa na huruma na roho ya msamaha. Mambo haya ni muhimu sana katika kutibu majeraha ya kutujenga kiimani. Bila kujali rangi zetu, makabila yetu, urafiki wetu au uadui, tuendelee kupendana, tuhurumiane na kupeana misamaha ya kweli, na wenzetu watafuata matendo yetu. Kwa kufanya hivi tutaimarisha jamii zetu. Na maneno haya matakatifu kutoka kitabu cha Mtakatifu Luka sura ya 6 mstari wa 31, wenye vitabu mkiangalia huko, yanasisitiza hivi. Hapa leo ni nukuu tu. Yanasisitiza kwa kusema kwamba na kama mnavyotaka watu wawatendee nyinyi, watendeeni hivyo hivyo na wao. Sisi binadamu ni wakamilifu. Sisi binadamu si wakamilifu, hivyo na wasi wakati wote tukaribishe msamaha na kuongeza upendo miongoni mwetu.
Tuangazie taarifa ya wakulima wa zao la viazi huko mkoani Singida katika wilaya ya Ikungi. Wakati huo mkuu wa wilaya ya Ikungi Mheshimiwa Jerry Muro amewataka wafanyakazi na wafanyabiashara wa maeneo hayo kuacha kutumia lumbesa ili wananchi wanaotumia kulima zao hilo la viazi waweze kunufaika na kilimo hicho. Mkuu wa wilaya ya Ikungi Mheshimiwa Jerry Muro ameyasema hayo wakati akizungumza na kijiji cha Ibogo eneo la wilaya ya Ikungi mkoani Singida ili kuashiria ya kwamba ununuzi wa kutumia lumbesa unapigwa marufuku. Mkuu wa wilaya ya Ikungi Mheshimiwa Jerry Muro amesema na kupiga marufuku mara moja utumiaji wa lumbesa kwa wafanyabiashara ambao wanaendelea kulalamikiwa na wakulima wa zao hilo la viazi wilaya Ikungi mkoani Singida. Na mtazamaji, tunaelekea huko mkoani Dodoma ambako waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, TAMISEMI Mheshimiwa Innocent Bashungwa jana ametangaza majina ya wafanyakazi wapya ambao wanatarajia kwenda kuanza majukumu yao kunako Julai mosi mwaka huu, na kusema ya kwamba kada mbalimbali za afya zimeonekana kushindwa kupatikana kwa waombaji. Takribani nafasi 86 zimepungua katika kada ya afya katika upande wa wataalamu wa udaktari. Orodha hiyo inatokana na waombaji wenye sifa ambazo zilikidhi vigezo baada ya Aprili 22 katika tamko la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutoa kibali kwa ofisi ya nchi, ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, na hivyo uongozi wa wizara hiyo kutangaza nafasi kwa kada zote mbili, idara ya elimu pamoja na idara ya afya. Baadhi ya waajiriwa walioajiriwa siku ya jana ni pamoja na 9800. Haya ni majina katika kada ya elimu. Wakati huo katika kada ya afya Ni watumishi ama wataalamu 7612.
Ndugu wanahabari, ili kufanikisha mchakato wa ajira, Ofisi ya Rais TAMISEMI iliunda timu maalum ya kufanya uchambuzi wa maombi ya ajira iliyohusisha taasisi mbalimbali. Taasisi hizi ni kama zifuatazo: Ofisi ya Rais Ikulu, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu Wenye Ulemavu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania yani TCU, Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA, Baraza la Taifa la Elimu na Ufundi Stadi NACTVET, Sekretarieti ya Ajira na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa yani TAKUKURU, na mabaraza ya kitaaluma ya kitaalamu katika sekta ya afya. Vigezo vilivyotumika. Ndugu wanahabari, kutokana na idadi ya waombaji kuwa kubwa, timu ya uchambuzi wa maombi ya ajira ilipewa vigezo vilivyoandaliwa kama mwongozo wa kutoa ajira kwa waombaji kwa lengo la kuhakikisha uwepo wa haki na uwazi katika zoezi hili. Katika kuhakikisha usawa wa kijinsia unafikiwa, katika vigezo vilivyotumika kupata waajiriwa wapya kwa mwaka huu wa 2022, kila kigezo kilizingatia uwiano wa kijinsia. Vigezo vilivyotumika ni kama ifuatavyo. Kigezo cha kwanza, mwaka wa kuhitimu. Katika kigezo hiki, kipaumbele kimetolewa kwa waombaji wenye sifa waliotangulia kuhitimu kwa mfuatano wa mwaka kulingana na hitaji la kada ama kozi au kiwango cha elimu na pia mwaka wa kozi iliyoanza kutoa wahitimu. Kigezo cha pili, umri wa kuzaliwa. Waombaji wenye sifa.
Naam, wakati unaendelea kuwa nasi mtazamaji wa ATM TV popote pale ulipo, na sasa tuangazie katika habari za kimataifa. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameahidi kupeleka mifumo ya Iskander M inayoweza kufyatua makombora ya nyuklia nchini Belarusi. Haya yamejiri mnamo wakati vikosi vya Urusi vimechukua udhibiti kamili wa mji wa Severodonetsk. Urusi inanuia kupeleka mfumo huo mpya kwa jina la Iskander inaweza kufyatua makombora ya nyuklia nchini Belarusi katika miezi michache ijayo. Rais Vladimir Putin amesema hayo Jumamosi kupitia televisheni ya Urusi wakati wa kuanza kwa mkutano wake na viongozi wa Belarusi Alexander Lukashenko mjini St. Petersburg. Rais Putin amesema pia Urusi itaisaidia Belarusi kuboresha ndege zake za kivita aina ya Su-25 na kuziwezesha kubeba silaha za nyuklia nchini humo. Rais wa Belarusi Lukashenko alielezea wasiwasi wake kuhusu kile anachokiita uchokozi na sera za kuudhi za majirani zake Lithuania pamoja na Poland. Na katika habari za michezo, mtazamaji wa ATM TV, ukiwa bado unaendelea kuwa nasi, ni pamoja na klabu ya Young Africa imesherehekea ubingwa wake wa mara 28 kunako nchi ya Tanzania mara baada ya kucheza michezo takriban 29 bila kufungwa, huku ikitoka sare kadhaa. Wakati huo ligi ikielekea ukingoni, tarehe 29 itashuka dimbani kuwakabili Mtibwa Sugar katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo ambao utachezwa saa 10 kamili za jioni. Young Africans yenye maskani yake katika mitaa ya Twiga na Jangwani katika viwanja vya Karume pamoja na Kaunda wanaendelea na sherehe zao za ubingwa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara hadi pale ambapo uongozi huo utasema kufikia kikomo. Basi linaloaminika kubeba mashabiki na wachezaji wa timu hiyo linaendelea kuzunguka katika mitaa na viunga vya jiji la Dar es Salaam kupitia Kariakoo na Jangwani ili kuweza kushuhudia na kutambulisha wachezaji pamoja na viongozi wa benchi la ufundi kunako kikosi cha Young Africans. Na katika upande wa watani wa jadi Simba Sports Club wao walisafiri kutokea jijini Dar es Salaam kuelekea huko mkoani Mbeya Green City kuwakabili Mbeya City wanakoma kumwanya, na hivyo mchezo ambao ulimalizika hiyo jana baada ya Tanzania Prisons kuchezwa mchezo dhidi ya klabu ya Simba, ili hali Yanga wao walicheza dhidi ya Mbeya City na kutoka suluhu ya goli 1-1 na hivyo kutangaza kuwa mabingwa.
Jana ilikuwa ni siku tofauti sana kwa kocha msaidizi wa klabu ya Simba Selemani Abdallah Matola baada ya kutandikwa kibano cha goli 1-0, boli ikifungwa na mchezaji aliyetokea bench Benjamin Edward Asukile akimalizia mpira safi uliopigwa kutoka katika winga ya kulia na mchezaji Juma Ali Mgunda.
Peter Banda sabu hazikutumia pai, aliandika jibu tu Peter Banda, lakini pai haikupatikana. Jeremia Juma sasa Tanzania Prison, mwaga cross nzuri, Mudathiri Abdallah amekataa. Beno Benjamin, Big Ben Benjamin Asukile, mwamba huyu hapa, ukimwona tu unajua kazi ipo leo. Mwamba huyu hapa, mganga ni Alwatan Benjamin Asukile.
Kazi kubwa sana ambayo anaifanya Jeremia Juma Mgunda, anapiga vipasi ambayo anatangulia nayo Mudathiri Abdallah. Utulivu mkubwa sana Benjamin Asukile, game changer. Alifanya hivi kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji ambao akitoka nyuma kwa bao 2-1. Safari anawatanguliza Tanzania Prisons ambao wana uhitaji mkubwa wa alama tatu muhimu katika msimamo wa ligi.
Na katika habari za michezo kunako medani za kimataifa ni pamoja na tetesi mbalimbali za usajili, ambapo nahodha wa Tottenham Hotspur Harry Kane yuko tayari sasa kufanya mazungumzo kuhusu mkataba mpya wa klabu hiyo licha ya mshambuliaji huyo wa Uingereza mwenye umri wa miaka 28 kushinikiza kwamba kuhamia Manchester City katika msimu ujao. Internazionale Milan wao wanatumia kumsajili Henrikh Mkhitaryan mwenye umri wa miaka 33 mkataba wake wa sasa na Roma utakapokamilika. Kwingineko ni kuhusiana na Manchester United, mashetani wekundu, pamoja na vilabu vingine vinavyoshiriki ligi kuu ya soka nchini Uingereza, ikiwemo ligi kuu ya La Liga kule nchini Hispania. Barcelona wao wanaendelea kumwania kiungo wakati na Uholanzi Frenkie de Jong mwenye umri wa miaka 25, ya kwamba wataelekeza mawazo yao kwingine kama hataweza kuamua kama anatua ndani ya Old Trafford ama Nou Camp pale nchini Uhispania. Kwa hayo na mengine mengi, basi msikilizaji, tumefikia tamati katika taarifa yetu ya habari, hususan katika habari zetu za saa. Jina langu ni Amos Ishengoma. Usijali wala kuwaza, tutaendelea tena kukuletea taarifa zingine za habari na habari zetu za saa kunako ATM TV, na usiache basi kusubscribe na kugonga alama ya kengele, lakini vile vile kulike na kucomment katika YouTube channel yetu. Taarifa kama hizi zitaendelea kukujia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Asante na endelea kuwa nasi.